I love you chérie, motema na ngai. Umbo shepu nzuri ya nika gitari. Pilipili oh, chai kwa sukari. Ukiunga tu unanimaliza. Nikiwa kazini nafsi inanisuta eh. Kitandani nashindwa furukuta eh. Hata shuleni nashindwa kusoma we. Yote kisa wewe mpenzi wa mie we. Sitaki nije kuwa mlalaba. Lakini hao madansa niko nao nafikiri wengine hawakuwaona, labda niwaambie tu. Hao madansa niko nao ndio wamevaa vile vikatuni kwa Baba Levo pale. Kama vikatuni ulivyoona vile vyeusi namna gani vinachekesha vile siku ile ya Pilau Day pale mwaka mpya. Wamevaa wao. Lakini pia niendelee kuwaomba mzidi kunisupport kupitia hii TV ambayo niko nayo leo, Anwaary TV.
TV.
Ya Anwaary TV nimekuwa kama balozi sasa au ambassador tuseme.
Kabisa. Ni siku nyingine kwenye Unfiltered, Usama Hamisi Usama, ndiko kwenye sofa hapa ambazo tunaenda kuishi na JACKDOZ ambaye atatuelezea historia yake, the way ambavyo ameanza mziki, kitu gani ambacho anachokifanya na malengo yake ni yapi. Hivi ndio vitu ambavyo sehemu ya vitu vichache sana tutakavyoenda kuvijadili mimi na mwanangu mwenyewe JACKDOZ. JACKDOZ, niambie mzee.
Naam. Labda nikupe shikamoo tu sasa.
Marahaba, inakuwaje mzee?
Asante, nashukuru sana.
JACKDOZ ni nani kwanza? Yaani ukimzungumzia JACKDOZ unakuwa unamaanisha mtu wa aina gani?
Ndio. Ni mtu ambaye anayefanya sanaa na sio sanaa tu ya uchoraji, ni mwimbaji.
Kuona sanaa ya uchoraji unafanya?
Tushafanya uchoraji, tushafanya kushona nguo hizi tela, tushafanya vyote, kucheza mpira pia.
Kwa huko kote umeacha, sasa hivi uko kwenye kuimba.
Hiyo tu. Acha kazi. Sasa tumejibezi kwenye kuimba.
Okay, JACKDOZ ni jina la jukwaani. Jina la wazazi ni nani?
Juma.
Juma nani?
Juma Asumani ambaye ni
Na kwa hapa mkoani Kigoma, home ni wapi? Mwanga, Mwandiga, Ujiji, Gungu, Bangwe?
Da, kwa sasa hivi nimehamia nani? Vamia, ni kwa Burega, sasa hivi niko Vamia. Mwanga Vamia ni juu ya kwa Bela hivi yani. Kuna jeshi kule. Yeah, magereza ndo nipo kule.
Na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwasumbua watu wengi ni namna gani ambavyo wanaweza wakaanza sanaa na kusimama. Wewe umeshasimama au ndio kwanza bado unaendelea kujitafuta?
Asijasimama, bado naendelea kwa sababu sidhani kama kuna msanii ambaye ameshasimama mpaka leo hii. Labda ukidedi nafikiri ndo kusimama kwenyewe kwa sababu kila siku unatamani upate kitu kipya. Hata Diamond alipo pale anatamani apate kitu kipya.
Kwa bado unaendelea kukua.
Kwa bado anaendelea kuzisaka. Kwa sidhani kama kuna msanii anaweza akasimama labda kifo iko.
Lakini ukiangalia ulipotokea na hapa ulipo, unadhani kuna kitu tayari, I mean, zile ramani zimeanza kuonekana, yes, kwamba hapa kuna njia ambayo tunapita, kuna kitu fulani tunaweza tukapata mbele.
Ndio. Ndio. Yes. Of course zipo kwa sababu hata zamani mimi nilianza muziki, mimi wana nyimbo ili inspire gani, ni nyimbo gani ili inspire ile inaitwa Matonya Anita. Sasa nilikuwa nazisikiliza hizo kwenye ndo Free Africa ile, kwenye radio ile. Mzee anaiplay kila siku. Mzee anaona nyimbo kila siku ni ile ile nyimbo. Msanii wa wapi huyo?
Ni mzee au ni RFA ndio alikuwa anaiplay?
Baba ndo alikuwa anawasha radio. Kwa kisha radio Free Africa nyimbo ni Matonya.
Kila kiwasha redio RFA unakutana na Anita.
Sasa mimi Matonya mwenyewe simjui. Sio iko vipi Matonya anafanya nini? Yaani hivi ndo anaimba kabisa ndo watu wanamsikiliza au wanafanya tu kujifurahisha. Ila baba alikuwa anaona kabisa mimi ni mtundu wa kuimba imba. Na napenda sana kusikiliza hiyo nyimbo tu peke yake.
Kwa neno hilo maana yake, maana full support inapatikana nyumbani. Yaani hakuna ambaye anakuwekea ugumu mama, baba, yani hakuna anayekuwekea ugumu.
Popote.
Bana wewe unajua sometimes wazazi wanajua muziki ni uhuni.
Ndio.
Kwa hakuna mzazi au ndugu yeyote yule ambaye Juma mzinguaji.
Hiyo ipo hata ukianza muziki leo. Sema ukianza muziki leo sasa hivi Gen Z sasa hivi imebadilika hata wazazi. Lakini babangu alikuwa ananipiga kibao huyo. Alikuwa hataki, alikuwa anataka nisome. Maskini ya Mungu kwamba sasa hivi mimi sina mzazi wa kike. Yaani mamangu ashatangulia mbele zake.
Yeah. Pole sana.
Nasikia umeniuliza hapo kuhusu kunisupport.
Ndo safari zetu wote hizi.
Kwa ameniacha hata sijaeneza miaka 10. Kwa najua tu ile picha ya utotoni tu.
Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo wewe sasa hivi unaweza ukasema umefanikiwa ni kwa sababu sasa hivi JACKDOZ inafahamika zaidi kuliko jina la wazazi.
Sure.
Walilitoa.
Yaani sio wazazi.
Hayo ni mafanikio.
Sio wazazi tu, hata wadogo zangu, ndugu zangu, familia yangu, marafiki zangu, hata watu wa shuleni, ushasahau ile jina la shuleni ambao nimesoma nao mimi.
Ukaribia watasahau jina lako halisi.
Haiti tena Juma yani. Yaani mtu anasema, "Vipi Jackie? Sasa wewe uniiti jina langu la shuleni, kwa nini uniiti?"
Sawa. Hivi ilikuwaje sasa Jack Dozi imetoka wapi?
Okay. Mimi kabisa nilikuwa kwenye bendi.
Bendi gani?
Bendi inaitwa Coco Bendi. Coco Bendi tukaibadilisha ikawa lebo. Baada tulipokuwa tulifanya ile lebo ikawa inaitwa Midoshi. Ilikuwa na kiongozi wangu ambaye anifundisha jinsi ya kuimba, kunirekebisha, anaitwa Dick Real. Tukafanya, akanifundisha pia kupiga gitaa napiga. Kwa tunafanya.
Kuna gitaa unapiga mzee?
Yaani ningekuja nayo hapa sema yupo mbali.
Sasa kwa nini hujaja nayo?
Sehemu nyingine ndo tunaanza anza, au sio?
Hamna noma, siku nyingine tutaishi nayo.
Hapa si nyumbani au unanifukuza?
We hapa home.
Shamba zamani tayari, kwa lazima nizamewe. Kwa hiyo nikaanza kujifunza namna hiyo. Ifika tamati 2023 hapa, 23 ndio tukaenda Dar es Salaam. Tulikuwa Kimahewa pale, kulikuwa na bendi zima, tulikuwa na studio pale, kulikuwa na hizo makamera ya kushuti na nini. Lakini ikafika tamati, brother kwanza alipata chance ya kwenda Dar es Salaam kufanya kazi na Alikiba pamoja na Patola King na kufanya media tour. Basi alipoenda kule akufanikiwa kufanya zile collab. Alikuwa na management fulani, alikuwa anaitwa nani yule sijui. Basi aliingiza mambo namna fulani, kuna kona nyingi.
Kona kona nyingi.
PSK ndo manager yake nafikiri anamsupport sana Rayvanny akienda nje. Lakini akafanikiwa kufanya tu na Chibaba na Best Nasso na nini, tukaenda Mwanza kufanya video. Ikafika muda tulivyoenda Dar, tukawa kama mambo hayaendi vile. Ndio kipindi Vanilla amekuja, nakumbuka siku hiyo. Nikapigiwa simu na brother mmoja anaitwa Mino. Mino. Basi huyo Mino TV akanipigia simu akaniambia, mwanangu njoo hapa, kuna issue hapa ya Vanilla hapa na shoot video chake ndo ameanza kujitangaza. Na wewe ujumuike tu kwa hawa watu utafahamike. Maybe unaweza kupata connection.
Uonekane.
Nikamwambia kiongozi, bwana kuna issue ya 1 2 3, nimebahatika mimi, sio mimi nikienda sio tumeenda sisi wote, kwa sababu mimi nikibahatika maana kwamba kundi zima tumefanikiwa.
Mlango unafunguka.
Lakini kiongozi kama vile hakutaka. Sio kama vile hakutaka kabisa, akaniambia sitaki, usiende huko. Moyo wangu uliniuma. Uliniuma kabisa. Afu nikaja kuangalia vision ya mbele kabisa, unaangalia sasa tuendelea kuishi wote kwa pamoja mpaka lini? Alafu kitaka kupata chance kama hii hapa, kiongozi anakuambia hivi. Sio kwamba eti amekosea kwa kipindi hiko, labda ana namna yake, anajua kwamba wadogo zangu watafanya hivi, watafanya hivi, watapita hapa. Lakini nikasema ili kutanua wigo kama wengine walivyofanya, tumezoea malebo mengi ya Nigeria hivi na nini. Unakuta watu wanajitegemea, watu wa kazi zako mwenyewe single kabisa, ili hata mzazi wako au kiongozi wako awe proud. Ko ikawa hivyo Dar es Salaam ndo tukawa nikawa nimeomba brother, nikakaa naye chini kama hivi, nikamwambia bro, acha nikajitegemee. Style nishakuwa kwenye mikono yako, nimekaa muda mrefu miaka 7 sasa hivi. Kwa acha nikapambane sasa na mimi niangalie kama ulichonifundisha kipo kichwani na kweli naweza nikanufaika nikaja kurejeshea na mrejesho mzuri. Akaniambia sawa, sio mbaya, akanibariki. Mimi nikaanza nikasema sasa hapa narudi Kigoma. Sikai Dar kwa sababu najua Kigoma ndo nyumbani. Na mimi natakiwa nianzie safari yangu, nianzie huko kwenye ugumu, au tunasema Kigoma huwezi kutobolea. Mimi naenda kuanzia huko kwa sababu naamini riski ipo Ndio.
Popote.
Ndio nilichokifanya hicho.
Jitihada.
Basi 24 nikaja. Nikaja nikatoa ngoma yangu inaitwa Komando ya kwanza kabisa nilipotoka tu kwenye lebo Komando. Bahati nzuri Mr. Mwanya akaipenda. Nikafanya remix na Suna Nazareti kama ushafuatilia hapo. Kwa nikaanza safari yangu mpaka hapo. Kwa nimeona kwanza nilikuwa siwezi bila watu. Nishazoea watu. Lakini sasa hivi naweza bila hata meneja unamuona pale amenikuta mimi niko mwenyewe sasa hivi.
Watu. Kwa sasa hivi na management yanayokusimamia.
Hawa niseme kwa namna nyingine, kwa lugha nyingine niseme ni masupporters. Kwa sababu nikisema management maana yani inaweza ikanifanya kwamba kila siku au kila wiki au kila mwezi nitoe ngoma ambalo linaeleweka na promotion iwe kubwa. Niseme nao pia wana moyo kunisupport. Wananisaidia kwa kile kidogo wanachokipata, bwana tutapush hapa. Tutapush hapa. Kama kuna collab inahitajika ifanyike na Khaled. Kwa msanii ambaye alikwambia alikuja Rayvanny. Kwa collab inahitajika Dogo Party ni wasanii wengi. Unakuta tunachokikosa ni uwezo. Lakini wao wanazidi kunikaza moyo, inawezekana tutachangiza wetu watu.
Na nimesema management ukasema hapana, ni watu wanaokusupport.
Wananisupport.
Kwa nini haujafikiria kuwa na management ambao wenyewe wanaweza kawa wanafanya vitu Then wewe wanabaki tu wanakuambia mwanangu tunafanya hiki hapa yani wao wanakuwa na muda mwingi wa kufikiria na kupanga vitu gani vitokee.
Clear.
Wewe kazi yako tu inakuwa ni kuimba. Hauoni kama hichi kitu itakuwa ni kitu kizuri zaidi?
Ni kizuri. Na mimi nimesema nimeanza meneja yangu kwa sababu gani? Wananisupport, lakini hatujaweka mikataba.
Yaani ile mikataba ndo hakuna.
Kwa sababu tunajua tukiweka mikataba nitambana tu. Kuna sehemu mimi nitambaya bana ngoma atakaye nitoe.
Ile lakini yeye atakubana pia.
Na hata nibana pia, ndio tutabanana. Kwa hiyo tunafikiria sasa mwaka huu.
Kwa hiyo wewe hofu yako ni kubanwa na kubanana.
Hamna, afu msanii hutaki kuweka hofu ya kubana. Kwa kipindi hiki unatakiwa na management na uelewe maana ya management. Kibaya labda kwenye kuwa kwenye kundi, labda ndio unaweza kanipa wasiwasi, kwa sababu unajua kwenye kundi kuna vitu sasa hivi nishaviona. Mimi sishakuwa kwenye kundi huko.
Kwani kwenye kundi huko, kwenye makundi huko, nasikia wasanii wengi wanalalamika sana. Yaani kwenye makundi kuna nini huko?
Wewe imagine tu bro, wewe ukimzaa mtoto wako mmoja, ukae naye mmoja, ni tofauti na wawili na watatu. Wakiwa watatu watakusumbua. Yaani wewe utaona wanakusumbua. Hawa watatu pia wataona kama baba anatusumbua, anazingua.
Anazingua.
Kwa sababu anaona kama unampendelea huyo. Hajui kama haki ni sawa, lakini anaona kama mbona kama anampendelea yule.
Lakini kwenye grupu mnapokuwa wengi, ukiwa na akili timamu ndio sehemu ya kuonyesha utofauti na wenzako, na hata kama ni mzazi, unajua mzazi anapenda yule mtoto ambaye kila siku anasumbua kwa vitu vya msingi.
Sure. Sure. Sure.
Yaani sio msumbufu kwenye vitu vya hovyo, sababu kuna wengine tumejaliwa tunakuwa wasumbufu kwenye vitu vya hovyo.
Ndio.
Yaani kwenye kesi ndio wazazi wanasema nina mtoto, ila kwenye yale mazuri we hauonekani. Ukiwa kwenye group lakini ukiwa unajituma, unafanya jambo la maana, unapush uongozi wa kundi ukusupport kwenye aina ya muziki, I mean, ya nyimbo ambazo unakuwa umeandaa, hauoni kama ni kitu ambacho kinaweza kinakumotivate zaidi kuliko kukuondoa kwenye reli?
Sasa hivi sio mimi tu, sio mimi, masuala ya makundi sasa hivi ni masuala ambayo sio kwamba tunatubania. Yaani ifike muda tu tujue kabisa muziki, hata zamani walikuwa kina Fally Ipupa walikuwa kwenye mabendi, lakini sasa hivi wanajitegemea na ngoma zao zinaenda.
Kwa kifupi sasa hivi wasanii mnachohitaji nyinyi ni uhuru. Yaani hamtaki kuwa attached na mahali popote pale, mnahitaji tu muwe huru, mfanye mambo yenu fresh, ndicho mnachokihitaji sasa hizi.
Nikisema hivyo kwa namna nyingine watu watanielewa tofauti. Mimi sijasema kwamba uhuru, kwa sababu
Wakati mwingine wala usiogope kuonekana tofauti.
ndio.
Cha msingi wewe umesimama kwenye ukweli na haki. Wakikuona tofauti, si ndio utakuwa umetoa shule, watajifunza.
Sure. Mimi kwanza sasa hivi nahitaji mtu wa kuniwekezea hela. Yaani hiyo naongea really kabisa, sina kona kona ya kuwekeza hela kwenye muziki wangu, kwa sababu kila mtu anayemsikiza nyimbo zangu na wasanii ambao nishakutana nao, yaani wakiangalia kabisa wanasema dogo kama vile umeshakuwa kwenye game ya sasa hivi, lakini kuna kitu.
Sasa hapo ndo ambapo sehemu ambayo unahitaji kuwa na management. Yaani wewe unahitaji pesa, lakini inawezekana uwezo wa kuwafikia wale wenye pesa hamna, lakini ukishakuwa na management wao watapanga.
Ndio.
Yaani wakati wewe unafikiria uandike kitu gani, wao wanakuwa wanawaza tumfuate nani na nani, tumconvince vipi ili aweze kuja kuwekeza pesa kwa JACKDOZ.
Sure. Mimi nahitaji management. Naambia watu wanaonisikiliza, naomba management ije kuwekeza kwangu pesa tuweze kufanya kazi nzuri. Mimi na kazi nyingi sana ambazo ziko ndani, huwezi amini. Lakini wakati mwingine ukitoa kazi, kuna muda unaona kama inaenda mrama, lakini tunafanyaga hivyo kwa sababu huwezi kujua mtu anaweza akawa amelala zake bosi yoyote au mtu yoyote akasikiza akasema dogo vipi. Lakini kwa Kigoma yetu hii wawekezaji hatujapata. Kuna namna wanatuambia kama sisi ndio watuonyeshe jitihada na tuna discipline kwa wasanii wengine ambao tunafanya nao Kigoma, lakini nikasema hapana, kuna wasanii ambao discipline tunaijua toka tumeanza muziki mpaka leo kwenye makundi tunafundishwa discipline ni nini.
Hamjaribu.
Kwa hiyo tukisema kwamba discipline, kwa level ya discipline tushajua, labda kwa sababu binadamu hajakamilika anaweza kukosea namna moja. Lakini kama kuna wawekezaji ningeomba kupitia interview wanaonisikiliza JACKDOZ mwaka huu, nahitaji wawekezaji ambao watawekeza tufanye promotion nzuri, na mimi siwezi kuangusha kwa chochote. Kama ni kuandika nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Na unaandika na kuimba au kuna mtu anakuandikia wewe unaimba?
Mimi naandika na kuimba.
Hivi kwani huwa kuna ugumu gani msanii kukubali kwamba kwa sababu tuna Europe, America, watu wanaandikiwa na wanaimba.
Sure.
Na wanatoboa na hawajali kabisa, wanakwambia kabisa hata ukisoma script kwa mwisho wa nini ile mwisho wa video, writer ni fulani, wale mwimbaji, yani yeye kazi yake kuimba, wewe si ndio umejibarikiwa sauti.
Mimi niko tayari. Ndio. Fulani. Sure.
Kwa akiandika mtu mwingine sio kesi.
Sure. Mimi nishaandikiwa nyimbo lakini sio mwanzo mwisho.
Mm. Mm.
Na hiyo inakuwa inatokeaga wasanii tukikutana studio maeneo yetu yale manyumba yetu yale, unakuwa na mambo ambayo tunayafanyaga wengine mashabiki hawajuagi tu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini unakuta mtu amesaidiwa mwanzo mwisho.
Mm.
Lakini yule mtu aliosaidia hata kutangaza. Kama alivyokuwa anafanya Omari Mario, kakangu Mario kwa Nandy.
Mm. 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 Mm.
Maana nimewahi kusikia hata kuna msanii wa nje yule sijui anaitwa nani, Lil Wayne.
Mm.
Kuna msanii akiandikia tu yani maandishi matatu kuna hela zaidi ya sijui utajenga nyumba gani.
Of course kwenye kuandika watu wanaoandika wanapewa hela ndefu kwa sababu si ndio wabunifu.
Sure. Sasa wewe unaangalia unachokiangalia sasa hivi tunafanya kusaidizana, lakini sasa hivi hata mwandishi anatakiwa alipwe.
Wanabuni nini na nini ufanye. Mm. Mm.
Sasa kama wewe mwenyewe huna tu pesa ya kukizi mahitaji yako, ya kukizi muziki wako, je, ya pesa ya kumlipa mtu utakuwa nayo?
Kwenye kuandika itakuwa shughuli.
Lakini kama utaongea naye vizuri, kama mnasikilizana, ni washikaji, mambo yanakuwa yanafanyika kifea.
Nakuelewa. Mm. Mm. Mm.
Unaandikiwa vizuri kabisa. Kama mwaka huu mimi niko tayari hata kuandikiwa, kwa sababu kubadilika. Kuandikiwa pia ni namna ya kubadili ladha.
Ya kukua, yani kukua pia.
Yani kutokukaririka.
Mm.
Kwa hiyo hata kama wewe ni engineer kwenye kuandika, wewe kubali kwanza.
Mm.
Mkono mwingine ufanye kazi pale.
Sure.
Inakuwa ni kitu kizuri sana kwa msanii yeyote.
Hebu niambie kitu kimoja.
Ndio.
Kwenye kuanzia sanaa mkoani Kigoma, watu wengi wanahisi kama kuna ugumu. Na wewe ulitoka Dar es Salaam urudi Kigoma ukiamini huku ndiko ambako wewe unakuja kutobolea.
Sure.
Si ndio?
Ndio.
So far ugumu unaokutana nao ni upi?
Ugumu ambao
Yaani kitendo cha yani kuwepo, inawezekana wewe kama ungekuwa nje ya Kigoma huenda ungekuwa tofauti na ulipo hapa, si ndio? Labda ungekuwa Dar es Salaam ungekuwa bora zaidi kuliko ulivyo hapa. Watu wengine wanaamini hivyo.
okay, wanaamini hivyo hao.
Na wewe kwako ni hivyo?
Hamna, ndio maana
So okay, wewe hauamini hivyo. Ni kitu gani sasa unaweza kusema kwa hapa Kigoma kuna kitu fulani hiki hapa ndicho kinachotukwamisha sisi ambao tunaanzia sanaa yetu hapa Kigoma?
Kwanza ni kauli ambayo imekaririka. Watu wamekaririshwa kabla ya sisi tujaanza muziki.
Mm. Mm.
Nafikiri hata kaka yetu Diamond alitoka hapa wakafanya muziki, lakini leo wanasema Kigoma ndo nyumbani.
Mm.
Lakini unaambiwa kila anayekusikia unafanya muziki Kigoma anakuambia ni bushi, haiwezekani kutoboa. Yaani unaambiwa wewe kama ni mkataji wa tamaa utakata tamaa kabisa siku hiyo hiyo.
Baba Levo si alianzia Kigoma yule?
Ndio. Sasa mimi sasa hivi mimi sioni uchungu kwa sababu ya Baba Levo kwanza, kiongozi wangu. Yaani niko proud.
Mm. Mm.
Yaani sasa hivi mtu yote hawezi kunitisha kwa sababu ya Dar es Salaam yake.
Mm.
Kwa sababu sio tu Baba Levo, kwanza mimi naamini na niliamini kwamba hapa itakuwa hivi na inaweza ikafanikiwa kupitia hapa.
Mm. Mm. Mm.
Basi kwa Mungu ametafuta pia mheshimiwa mbunge.
Mm.
Sasa hivi anatuambia kuna studio ataweka hapa ya K-Town.
Mm. Mm.
Kwa mimi ni vitu ambavyo nishawahi kumuomba pia mbunge wetu atuwekezee, atuone, kwa sababu na yeye ni mtu ambaye ana huruma na sisi kwanza, ukiangalia anafanya kwa mapenzi.
Mm. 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 Mm.
Kama atagusia vitu vingine tofauti tofauti, lakini pia muziki na wasanii wa Kigoma kama ulivyosema, zifanyike show wasanii wa Kigoma ambao mkono utakuwa ni Baba Levo ambaye ni kiongozi wetu, kwamba hii show inafanyika kwa Kigoma na wale waliotoka Kigoma walioendaga kufanya huko wanaweza wakaja kushiriki pia, na wasanii wengine wakajua kabisa Kigoma kuna wasanii.
Mm. Mm. Samahani kidogo, umenikumbusha jambo. Umemgusia Suma Mnazaleti.
Suma ndio.
Tukimzungumza Suma Mnazaleti, unakuwa umemzungumza mtu mmoja ambaye ni bonge moja la msanii kwenye muziki wa Tanzania.
Legend. Sure.
Yaani kitokea nini wewe mpaka unapata collab na Suma?
Kwanza kabisa mimi nilimshukuru Mungu kukamilisha ndoto ya kufanya na Suma. Ilikuwa ni ndoto unajua. Kuna collab zingine zinafanyika kabisa ni ndoto.
Mm. Mm.
Kama hapo naweza nikakuchorea ramani wasanii na ndoto nayo kufanya ni wengi, lakini kuna msanii mwingine anaweza kufanya kwa sababu ipo kwenye industry na ipo kwenye level.
Mm. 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 Mm.
Angalia hii level imenizidi, acha nifanye naye.
Mm. Mm.
Lakini kuna mwingine anaweza nikifanya naye haijalishi imeshuka au imepanda.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa naimba nyimbo ya Suma Zaidi ile sepa ile chukua time ile.
Mm. Mm.
Mimi sio mtu wa rap, lakini kuna rap zile.
Mm.
Yaani mwanzo mwisho verse yake ile.
Mm.
Kile nikitoka shuleni naikalili na Olympus nenda sepa, yes.
Aliimba na Ommy Dimpoz, eh? Yeah. Mm.
So nikaona hii nyimbo inaipenda sana.
Mm.
Na ilihit kabisa. Ilihit.
Yaani Suma kawa mkubwa kabla ya Diamond.
Sure, inawezekana ikawa hivyo ni kweli.
Yaani sio inawezekana Suma ameanza kuwa mkubwa kabla Diamond hajawa mkubwa.
Kweli. Basi ile nyimbo ilifanya hivyo. Kwa hiyo alipokuja Kigoma, mimi nilikuwa nishafanya hiyo nyimbo tayari ya Komando. Na kati ya watu ambao wanamsupport Suma kwa hapa nyumbani Ni brother yule Jason Time.
Mm.
Basi Jason Time kuna ngoma alikuwa anazipenda za kwangu, lakini alikuwa tulikuwa tujai kukutana. Nikasema basi acha niende kwa Jason Time kwa sababu nasikia Suma yuko pale.
Mm.
Mi Suma nina ndoto naye. Sasa amefikaje Kigoma afu nishindwe kukutana naye?
Mm.
Nikawaambia watu wangu wa karibu nataka nikutane na Suma.
Mm.
Namshukuru brother Suma, hata interview nafikiri itamfikia.
Mm. Very sure.
Nimshukuru, nazidi kumshukuru kwa sababu hakuwa labda ni mnyimani au labda anakubania sana. Kwanza aliona kabisa proud kijana wa nyumbani.
Mm.
Na nimemjia kwa discipline, naomba.
Mm.
Bahati nzuri akaniuliza kwamba nataka nisikize kazi zako ziko wapi?
Mm.
Nikamwonyesha kazi. Basi alivyo play kazi zangu, baadhi kabisa ya kazi zangu, kaja kudondokea kwenye Komando ambaye nishafanya huko. Na ndo nimefanya kabisa mwaka huu.
Mm. Mm.
Sema ilikuwa ni mwezi wa ngapi sijui hapa.
Mm.
Akaniambia hii ngoma nataka tufanye. Nikamwambia bro nishafanya hii.
Mm.
Akaniambia bora tufanye remix Komando.
Mm.
Nikasema yani mimi na ndoto na huyu mtu afu niache hii issue. Yani hata kama ingekuwa nishafanya collab 4 ningefanya collab nyingine.
Ikabidi uishi naye. Yeah.
Ikabidi niishi naye. Nikamwambia bro nakuomba unisaidie.
Mm.
Nikamwambia mdogo wangu nitakusaidia.
Mm.
Haikuwa rahisi hata kwenye video kwanza kidogo video yani isingekuwepo kwa sababu alikuwa nishakuwa na waraka.
Mm. Mm.
Lakini niliforce mazingira, niliweka jitihada ambazo nikikwambia akasema wewe dogo unahangaika kabisa.
Mm. Mm.
Lakini nikasema hamna kwenye kutafuta hangaika.
Mm.
Hangaika kwanza, toa jasho, yani so time.
Mm.
Basi akaniambia sawa, tufanye hii moja mbili tatu, wewe niandalie ambacho tunaniandalia kidogo. Mimi nakusupport kama mdogo wangu.
Mm. Mm.
So mimi nakufanyia kwamba nakusupport sina uwezo, sina.
Very sure. Yani pesa za kumlipa Suma mzee huna, tusiongopeane.
Tusiogopeane kwa sababu najua hii tabu sure kabisa sina.
Pesa za kumlipa Suma hamna. Mm, mm, mm.
Kwa sababu kama ulivyosema ameanza kabla kina Brother Almas, basi inawezekana ikawa hivyo.
Mm.
Sasa mtu ukianza kabla huko, maana kwamba anajua malipo yako vipi ukitaka collab. Na siku zote ukitaka collab ina maana unatakiwa uwe chini.
Mm.
Yaani kubali. Milioni ngapi wewe kubali? Si unataka collab.
Mm.
Lakini akaniambia mimi nakusupport kama kijana wa Kigoma, na ni muda mrefu hatujaona vijana wa Kigoma wamefanya muziki na wamekuja kwangu.
Mm. Mm.
Nakujaga mara kadhaa hapa na narudi, nakuja kukutana na brother Azizi, brother yako Azizi, akasema Azizi namjua ndiye, akasema yes.
Mm.
Nikamwambia sasa tufanye. Yaani sikutaka nilipambania hiyo hela ambayo aliiomba ya kusema kama vile tuseme sabuni ya soda hiyo mdogo wangu.
Mm. Ela soda. Akitoka studio anaishi kwa.
Ndio. Sasa utamwekaje brother studio ya ajala?
Mm.
Unamkosea heshima mpaka hapo sasa.
Kwangu.
Kwa hiyo nikafanya hivyo, bahati nzuri nikasema hapa sitaki uondoke hatujafanya video brother. Naomba hata na video. Akasema mimi ngoma yako naipenda.
Mm. Mm.
Nataka tufanye hapa. Tukaenda kufanya, tukaenda kurekodia kule kina Tadi nafikiri.
Mm. Mm.
Tukaenda kufanya hiyo nyimbo na video tukashoot mjini Ujiji pale. Basi nikamshukuru kwa hicho. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa, nikasema Mungu alhamdulillah, nashukuru nimekamilisha ndoto hii, twende kwa ndoto nyingine.
Mm. Mm.
Mpaka hata Matonya na ndoto naye kama nilivyokuambia Matonya.
Mm. Mm.
Niliwahi kuwasiliana na
Si ndio amekufanya uwe hapa?
unaona bwana. Sasa siku nampigia Matonya nikamkosa Matonya, nikampata brother Amini ambaye ameimba Bandorobosa ile.
Mm. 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 Amini.
Nikamwambia brother Amini nataka nipate contact ya nani? Ya Kaka Matonya. Nikaa nayo tu, ipo siku nikikutana naye nitamuomba.
Mm. Mm.
Labda hizi interview zitakuwa zinaishi, nafikiri zitaishi.
Zinaishi, zinaishi.
Hataona mimi nitachukua, nikamwambia niliwahi kuhojiwa, niliwahi kuongea ukweli kabisa.
Mm. Mm.
Mimi uni inspire.
Mm.
Na sikujua kama ni Mtanzania wala nini. Yaani nilikuwa nafikiri ni msanii mwingine huko wa Kenya au wa South Africa, yani mimi sijui.
Mm.
Kwa sababu nasikia Free Africa, huyu South Africa huyu.
Kitambo.
Kwa hiyo ilikuwa ni akili ya kitu. Kwa ndo kama hivyo tufanye collab.
Okay, wanangu hapa sisi tu, mimi niko na Jack Dozi. Mimi Lusamwa niko na Jack Dozi. Leo tunazungumza kisanii, inawezekana mmeshanizoea kuwaona maeneo fulani fulani hivi. Mimi Matipapa si mzee wangu, I'm the jack of all trades.
Share.
Tunafanya kila kitu.
Okay.
Hebu tuache kwanza huko kwenye harakati za mziki, tuje tuishi kwanza kwenye maisha halisi tunayoishi huku mtaani.
Alice. Ndio.
Jack Dozi ni msanii na kuna kile kitu ambacho watu wanaita branding, ya kwamba Jack Dozi kuna maeneo fulani hatakiwi kuonekana, kuna maeneo fulani anatakiwa aonekane.
Ndio. Brand.
Ili kwako lina maana kwamba kuna maeneo anatakiwa uonekane na kuna maeneo hautakiwi kuonekana. Ni sahihi, inapaswa kuwa hivyo?
Ni sahihi kwa binadamu yote, kwa sababu kuna maeneo ukifika, kama mimi sio mnywaji wa pombe na washikaji wangu, lakini ni wanywaji wa pombe, lakini hatutaki tukutane hapo ambako mnakunywa nyinyi pombe.
Mm. Mm. Mm.
Tukutane kwenye mazingira mengine, hapo mimi sitofika.
Jack Dozi, inawezekana vipi wewe ni msanii na pombe hauni? Hebu tuambiane tu kweli hapo.
Kwa uhalisia tu kwamba msanii unatafsirika kwamba unaweza kutumia kinywaji, si ndio?
Mm.
Kinywaji ni kati ya moja mimi nachukulia ni starehe. Sichukuli kwamba ndo tuivae husika kwamba ni sahau kazi yangu ni hapo ndo nitangaze kwamba mimi ni mnywaji.
Mm. Mm.
Sio kuona wanywaji wanitangaza mimi ni mnywaji sana.
Mm. Au unajua umenishtua, kuniambia wewe haunywi pombe ni kitu ambacho kimenishtua kwa sababu kuna kasumba fulani hivi wa Tanzania au wasanii wa Kitanzania wanaishi nayo kwamba ukiwa msanii lazima unywe pombe.
Wanywaji wana nimekustua. Yeah, mimi
Yaani wapo watu wanaoishi hicho kitu.
Okay.
Lakini umenishtua kidogo kusema wewe haunywi pombe.
Sio kwamba sinywi, labda nitengue kauli. Natumia ila si, mimi sio mnywaji. Kwa sababu naweza nikafanya hata mwaka mzima nisitumie pombe.
Wewe haunywi. Okay, tuachane na hilo eneo.
Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo vinavuta ni umaarufu. Wewe ni maarufu.
Asante.
Kuhusu watoto wa kike inakuwaje?
Na ni kweli unajua, unaweza ukakwepa kilevi hichi kwa kilevi hichi. Yaani hapo umekaa umenihamisha stage tu. Bora niende kwenye kunywa pombe.
Tunafahamiana wasanii.
Bora niende kwenye kunywa pombe. Unajua nikisema kwamba wanawake bwana kwa msanii wanakujaga haswa kama ulivyosema ukiwa maarufu.
Mm.
Wanakujaga kwa sababu si nyota inakuwa imeng'aa.
Mm.
Mimi kusema kwamba wanawake kuendekeza hizo mambo za hapana, siendekezi kwa sababu mimi ninaye mmoja.
Unao kama wangapi? Mmoja. Yaani mimi nampa shavu huyo mmoja.
Ndio.
Nampa shavu.
Mpe matunda yake.
Mtaje jina.
Kwa jina? Sasa naweza kataja maua, kumbe maua wako wengi.
Wewe mtaje jina, si ni mmoja? Yes, anajifahamu.
Ndio.
Mtaje jina.
Haya. Nafikiri alipo penyewe ashaona jina lake imetajwa. Baby mama, mimi namuita baby mama.
Wewe si unaye mmoja mwanangu.
Ndio, ndio.
Wewe mtaje. Wala mna shida, wewe mtaje tu jina.
Unajua I say. Okay. By the way ni kwamba kumtaja naona sio dili sana. Kwa sababu nimesema na mwanamke mmoja. Tayari ameshajua ni nani.
Na uzuri bado ukiwa naye ni yeye mwenyewe mmoja. Huo ndio uzuri wa bahati.
Na tayari shajua yeye ni mmoja.
Na umeshamwambia kwamba leo upo unafanyiwa interview.
Nafanya interview na nimemwambia kabisa. Alafu mara nyingi waga ananifanishaga na ASAP Rocky.
Mm.
ASAP Rocky, mume wake nani? Rihanna. Mara nyingi mpenzi wangu waga ananifanishaga. Kwa hiyo nilimwambia kwamba naenda kufanya interview.
Na shemeji naye ni msanii au?
Yeye ni msanii, sema ana mambo ya mtindo namna gani vipi hivi vitu kama hivyo, lakini hata kuimba anafanya.
Sasa mbona hujaja naye?
Hayupo hapa. Hayupo hapa Tanzania kwa kweli. Hayupo Tanzania.
Unajua katika vitu vinavyonipa shida kuamini kwamba yupo mmoja. Kwenye pombe mimi kama nimekuamini hivi.
Sasa
Ila hapo kwenye mtu mmoja inawezekana, lakini
kama ina maana hujaniamini. Baadhi mimi ukiniangalia kabisa umri wangu bado mdogo sana. Kwa hiyo vitu kama hizo mimi sina.
na huo umri ndio unakusababisha uwe nao wengi.
Sina. Alafu mimi sijafanikiwa kwenye muziki nianze kuingiza mambo kama haya, hapana. Unajua mimi kitu kimoja.
Kwani unafikiri unahitaji kufanikiwa kiwango gani wewe na wanawake wawili, watatu, wanne?
Mimi okay.
Si haujaoa?
Sijaoa, nishai kuzalisha tu.
Kawaida. Alafu mama wa mtoto sio huyo ambaye unamzungumzia sasa hizi.
Na mtoto akafariki bahati mbaya.
Mama wa mtoto sio huyo ambaye unamzungumzia sasa hivi.
Sio huyo.
Safi sana mwanangu.
Iko sijakuelewa. Engo moja ambayo nataka niwaambie watu.
Mm.
Kama nilivyokuambia mimi bwana sina mzazi wa kike ambaye ni mama yangu mzazi.
Mm. Mm. Mm.
Mimi kitu kinachoniinspireaga ni kile kitu ambacho kilifanyika kwa brother nani Isiaka Aslay.
Mm. Mm.
Aliwahi kunitoa machozi sana. Tunatofautiana watu wahangaikaji. Kuna wahangaikaji wanahangaika lakini background yao kuna wazazi wao ambaye ni nguzo.
Mm. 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 Mm.
Lakini sisi background yangu labda niweze kusema ni masapota wangu.
Mm.
Baba yangu ambaye bado yuko hai lakini japo na yeye yupo mbali, sijakuona naye muda mrefu.
Mm.
Na ni mdhaifu sasa hivi anaumwa.
Mm.
Namwombea Mungu namsaidie.
Insha Allah.
Kwa hiyo unakuta background yangu mimi kuna watu tu ambao ni wale tumekutana njiani.
Ndio watu wa kuishi nao, kwa sababu kwenye maisha tunaishi na watu ambao wale tunaowapenda sio wanaotusaidia.
Ndio? Sure.
Wale tunaokutana nao kwa bahati mbaya ndio wanakuwa watu wa maana kwenye maisha yetu.
Yeah, na mimi nachoamini kwamba mzazi kweli kazi yake amesha kuzaa, lakini background yake ni nzuri kuwepo kwenye maisha yako.
Mm. Mm, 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 mm.
Ndio maana kila siku tukiimba tunasema sasa nyuma yangu mbona mama hayupo?
Kwa mbele kuna watu, lakini wale watu ni kama vile sasa ni kama mama yako sasa. Kwa sababu wanapokusupport unapoona shangwe na vigelegele, sasa kumbe kuna watu bado wananijali kama mama angekuwa anavinijali.
Sawa. Juma, nyuma yako hapo wangapi? Nyuma, mbele yako inamaanisha una wadogo wangapi na wakubwa wangapi?
Wadogo, okay. Nyuma yangu kuna wanne, mbele yangu kuna wawili na mimi ni mtoto wa tatu. Kwa tuko saba. Mama ndio cha saba ndio.
Okay.
Yes.
Wakati tunaanzaanza hapa, umezungumzia shuleni walikuwa wanakuita Juma, sasa hivi hawakuiti Juma, wanakuita Jack Doz.
Jack Doz, yeah.
Engo ya elimu ni mpaka wapi?
Engo ya elimu nimeisha form 4.
Form 4. Patamu. Hapo patamu, panatosha sana.
Ila kwanza sijamalizia. Nimeishia kati kwa sababu si muongo kabisa, sijamalizia. Nimeishia kati kisa tena ni muziki, si muongo.
Ulikuwa unasoma shule gani?
Mimi nimesoma pale wanaitwa ndo wapi pale Kasulu, maeneo gani pale nakumbuka.
Umesomea Kasulu.
Maeneo ya Kasulu huko.
Okay.
Basi nisoma hapo, nikasema hapana, muziki ulikuwa univuta sana nije Kigoma.
Kwa mwanangu hadi shule ulisoma ushaisahau.
Ni shule fulani hivi.
Unajua ukihitaja ile shule unawa inspire madogo wanaosoma kwenye ile shule, wanasema yes, kumbe kuna msanii kapita kwenye hii shule.
Mimi ipo siku nitafika nitaelezea hivi vitu. Kuna level nikifika.
Haina noma, haina noma.
Kwa sababu kuna vitu vinatakiwa uongee na level. Unajua ukiongea sasa hivi kama alifanya ni Mane sasa hivi amejenga shule kwao. Lakini watu walikuwa hawajajua kama amesomea wapi. Kipindi amepata fedha ndo watu wakajua ameenda kuwekeza, sasa hivi shule imejengwa, asikwambie mtu.
Ndio watu wakajua, kumbe kasomea msanii fulani.
Kwa hiyo kuna vitu vingine vinaenda na step industry.
Turudi kwenye industry.
Yes.
2026 sio?
Ndio.
Ndo mwaka tulionao.
Tumevuka baba. Mungu mkubwa.
Tunatarajia kitu gani kutoka kwa Jack Doz kwenye msimu huu? Malengo ni yapi?
Kwanza kabisa tulichokubaliana sasa hivi na watu wangu ni kutokutoa kazi kama tulivyokuwa tunatoa kipindi hiko.
Kwani kipindi cha nyuma kama mtoaje kazi?
Tunatoa kazi unakuta wiki mbili na kazi, wiki moja na kazi. Na unakuta inaingia 1K.
Ubora ulikuwepo?
Ubora kwenye audio mimi waga na ubora wangu kwa sababu narekodiaga Kigoma, mix na ni beat inafanyika Dar, mix inafanyika Kongo. Unaona unapofanyaga ubora, natafuta ubora yani hapa. Kwa hiyo kwenye audio waga mimi siwaangushi kampani yangu.
Kwa mpaka Kongo kuna familia huko.
Yes, kwa sababu kuna producer pia ametoka alifanya mapopo popo popo yule. Yule mwana ambaye tulikuwa naye Kigoma hapa akaenda Kongo. Anaishi Kongo Lubumbashi huko. Nikasema sikutupi bwana, wewe una sound nzuri. Sisi tuna watu ambao tunaangalia mbali tu, tuangalia Kigoma vipi, tufanye ushikaji Na hii sound yangu ipo siku nikitoka mtu akisikiza kumbe ameanza vizuri. Alikuwa anajitafuta. Hiyo ndo nafanyaga kitu kama hicho. Kwa hiyo mwaka huu nimesema kwamba tusitoe ile kazi wiki mbili, kazi ambayo haina promotion yoyote ambayo kunisogeza. Lakini pia kama hivyo ulivyoanza kuona, hii ni TV mpya ambayo mashabiki zangu hawajaizoea. Kwa hiyo nimeona kabisa mwaka kabisa umeanza kama hivi, ni kitu kizuri ambacho ni ukuaji. Naona umenikuza.
Very sure.
Sure, nasema thanks kwa sababu umenikuza. Tumezoea interview nimeifanya mwaka jana, tukutana barabarani, vipi hali Jack Doz, vumbi nini? Lakini sasa hivi umetulia, yani hata unaweza kupata na juice na nini. Hiyo kwanza ni hatua ambayo nimeona kabisa imeanza mwaka 2026. Lakini pia tunataka tufanye kitu au tumuombe kitu mbunge wetu, nikiwepo mimi Jack Doz, tukishirikiana mwaka huu, yani ifanyike kitu kabisa, ajue kabisa hivi Baba Levo anajua wasanii walio Kigoma kuna Jack Doz, Tadi fulani fulani na fulani
Wanahitaji kitu fulani.
wanahitaji kitu fulani. Isiyo kama mwaka jana simu zilikuwa nyingi afu watu wakufahamu. Ndio kitu ambacho tumepangilia mwaka huu.
Okay, haya ni malengo ya msimu huu. Unaiona wapi picha yako baada ya miaka 4 5 unakuwa ni Jack Doz, yani uko kwenye level gani?
Mimi kwa ninaiona pazuri kwa sababu kila ninachomwomba Mungu naona nakijibu. Nimwambia Mungu naomba Baba Levo apite. Na imani akipita atatusaidia. Mimi namtaja sana Baba Levo kwa sababu kwa kweli kiongozi ambaye tuko naye kwenye muziki kwa hiyo.
Tutakuja tumzungumzie Baba Levo vizuri hapa.
Yes. Kwa mimi naona kwenye mwaka huu sio tu mimi, hata Kigoma yangu ambayo ni eneo nakokaa mimi itakuwa bora zaidi. Tushaanza kuona wenyewe. Kwa hata watu walioko nje na watakuwa wanaangalia tu Kigoma, wasanii wako wapi sasa, wasanii mbona tuwaone? Lazima watatuona tu. Na imani watatuona. Kati ya watu watakaoonekana, inshallah Mungu atanisaidia mimi nitaonekana.
Ndio utaonekana.
Yes, nitaonekana.
Okay, Baba Levo umekuwa ukimzungumza sana. Kwanza Baba Levo kutoka kwenye kile ambacho nakifahamu mimi ni mwana.
Ni mtu ambaye ukiachilia mbali labda ukimkuta kwenye maeneo yake ambayo sijawahi kukutana naye, ila tunapokutana mara nyingi ni maeneo ambayo ya kawaida.
Ndio.
Sio mtu ambaye atasema weka huko. Yaani ni mtu ambaye anaweza akamzoea mtu kwa muda mfupi sana. Sasa hivi ni mbunge na ana nafasi kubwa sana ya kuwashawishi watu kufanya kitu kwa ajili yake, yani ile nguvu ya ushawishi alionayo.
Sure. Yes.
Unadhani ni kitu gani ambacho yeye anapaswa kukifanya kitakachowafanya ninyi wasanii wa Kigoma mseme yes, tuna mbunge kafanya jambo ambalo linaenda kutufanya na sisi tuonekane, ametufungulia milango mingine ya ajira kama ambavyo alivyojifungulia yeye kwenye kupambana. Hakujifungulia by the way, kuna watu walimshika mkono kwa sababu nakumbuka amefanya kazi mpaka na Juma Nature kwenye wenye wanaume halisi amefanya kule.
Kuna watu okay. Ndio, yes. Ile ngoma ya
So kuna watu walimshika mkono na as time goes on bado anaendelea kushika mikono na watu mpaka leo anajiita ni mtoto wa Diamond Platnumz.
walimpush, yes.
Ni kulingana na namna ambavyo alivyosaidiwa.
Yeah.
Unadhani ni kitu gani sasa anapaswa kukifanya kwa lengo la kuwashika mkono ninyi wasanii wa Kigoma?
Mimi kwanza siwezi nikasema kwamba mimi nikawa mshauri wake kwa sababu naongea, yes.
No, wewe unaongea tu na uzuri wa bahati kitu ambacho na uhakika 100% ataona.
Kweli?
Kwa hiyo kinaweza kuwa ni kitu ambacho hakipo kwenye ubongo wake, lakini una wazo zuri unasema, mimi nadhani angetufanyia hiki kitu ingeweza kuturahisishia.
Ndio. Yes, mimi labda ni muombe kwanza nimpe pongezi kwa yote anayofanya, lakini pia nimpe pole kwa sababu kila anachofanya kizuri na kibaya kinaonekana. Na hiyo ni hatua, kwa sababu huwezi kufanya kitu kikubwa ukose changamoto ya kukatisha tamaa hapa. Kama vile alivyotaka gari ameleta gari nzuri, lakini siku sio nyingi ikapata ajali.
Nimepata shida.
Kwa hiyo tumpe pole kiongozi wetu, lakini ni moja kati ya kupiga hatua kwamba wapo, vipo, vibaya vipo na vizuri vipo. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ni kutuangalia wasanii ambao ni chipukizi wa Kigoma. Sababu nikisema wasanii wa Kigoma wapo ambao washafanya na wanawatambua labda kina Sentano, kina nani, lakini sasa hivi kuna generation mpya Gen Z kabisa ambayo sisi tupo na Jack Doz. Atuangalie, atuinue. Kama hilo tumesema kwamba kufanya show ambayo show itakuwa imekusanyika na wasanii ambao ni machipukizi wa Kigoma.
Yaani kwa lugha nyepesi sana, Baba Levo, sisi tunaojihusisha husisha sana na entertainment mkoa wa Kigoma, tunataka kitu kimoja tu.
Yeah.
Tunahitaji Grand Festival ya wasanii wa mkoa wa Kigoma.
Okay, sure.
Ikiwezekana sana mwezi Disemba, mwezi wa 11 hapa mwishoni huko, inakusanya wasanii wale waliopo hapa mkoani Kigoma, walioko loko hapa.
Ndio.
Unatuletea na mtu mmoja tu, maybe kutoka Wasafi, kutoka kokote kule ambaye wewe unayemudu, anakuja kuisherehesha ile jambo. Ni moja kati ya majukwaa makubwa sana ambayo yanaweza akawasapoti madogo zetu hapa ambao bado wanaendelea kujitafuta na kupita kwenye zile njia ambazo wewe umepita. Hichi ndio kitu ambacho nadhani unaweza kukifanya kikawatangaza wanetu ambao wanaendelea kujitafuta kwenye tasnia ya muziki.
Ni kweli.
Tutegemee nyimbo ngapi sasa? Mmesema hamtoi wiki in wiki out.
Wiki ya
Mtakuwa tunasogea mwezi wa huu, tuna mwezi Jack, tuna mwezi Januari, sio?
ndio.
Tuna miezi 12 hapa.
Sure.
Tutegemee msimu huu au mwaka huu tutatoa nyimbo ngapi?
Mwaka huu inategemeana, fursa zikija nyingi baba nitaachia, kwa sababu mimi nachokitaka ni fursa. Nafikiri mwisho wa mwaka huko inawezekana kaweka studio ya Cape Town.
Inawezekana ukawa na malengo yako binafsi sasa mwaka huu bila kuwa na support yoyote, mimi mwenyewe kama Jack Doz natengeneza nyimbo ngapi?
Inawezekana. Ya kwangu na tegemezi. Okay. Mimi na mpango wa kufanya EP mwaka huu. Sure. Na mpango wa kufanya EP, lakini waga mimi nilikuwa ni muoga wa kufanya EP. Hata hivyo sitaki, sio kwamba eti waga siwezi kuandika nyimbo, kuibeba hiyo EP.
Ndio shughuli.
Kwa sababu kama ngoma moja inakushinda, EP utaweza. Kwa hiyo unaonaga wenzangu wanafanyaga tu EP, lakini unakuta hata kuzindua hatuizindua. Akizindua mandhari yenyewe ovyo. Nyimbo yenyewe bado ina 120 viewers miaka sasa naona kabisa huo ni vipi?
Sawa. Vipi mitandao ya kijamii inawasupport kwa namna gani kama wasanii?
Mitandao ya kijamii.
Instagram, Facebook, X, Twitter, I mean Insta, YouTube.
Yes. Okay. Mimi sasa hivi, okay, sasa hivi mimi kipato nachokiingiza sijaanza kukipata kikubwa, lakini kimeletea manufaa na matumaini ni DistroKid ambako kuna Boomplay, Audiomack na nini. Na mwisho hapa nilipata dola kumi na ngapi, 13.
Ambayo 13 ndani ya miaka hii.
Wala sio issue ya kusema ni chini sana kwa sababu ndo mwanzo. Kila kitu kinakuja kwa wakati, kuna siku italipa tu.
Basi ilivyofika hiyo hela, yes, nilifika mwaka jana hapa mwisho mwishoni tu hapa, nikamwambia kuna IT ambayo yupo. Nikamwambia kweli IT, kuna hela IT. Yaani alivyoniambia kuna dola 13 tu hajamaliza, akasema ila ni ndogo sana. Yaani naona ndogo, mimi nifurahi sana.
Yes, zimeingia.
Akasema mbona furahi? Nikamwambia mimi matumaini ndo hayo. Yaani hiyo inanipa matumaini kwa sababu nimeshatoa sana.
Yani inatakiwa ipatikane sehemu ya kuanzia.
Yaani ukiangalia video zangu kuna video za 800,000, milioni 1.5. Sure kabisa jisipo utaangalia mwenyewe. Waga nakuga najikusanya. Tena ilikuwa ni nguvu ya mtu mmoja napambana mwenyewe. Kwa sababu kwenye kideo bora ufanye audio nyingi lakini usikosee video. Yaani bora basi utulize audio yako ndani. Kwa hiyo unakuta natoa pesa nyingi afu mwisho wa siku kurudisha. YouTube wenyewe kigezo ambacho nishakitimiza kabisa ni cha subscribers zile 1000 zile. Ila watch hours same bado.
Bado kuna mtihani. Okay, sio mbaya, ni taratibu taratibu mambo yatajipa.
Yes.
Nje ya muziki unafanya kitu gani?
Mimi kuna biashara naiuza ambayo ni brand inaitwa Human Hair. Human Hair ni nywele za kike ambazo ni kuna rasta na weaving. Hiyo nafanya kwa sababu ya kupata kidogo ya kula.
Unatembezea mikononi au kuna pointi maalum ipo?
Naweka kwenye masaluni. Kuna saluni imepoint naweka.
Saluni gani?
Kuna saluni iko hapa wapi? Mji Mwema hapa kwenyewe. Kuna saluni ipo kwa dada anaitwa Deborah. Kuna saluni ipo kwa Zuchu kule Johari kule Adventure. Nimeweka pale.
Kwa wote weka mzigo.
Kwa hiyo nimeweka mzigo tu afu wenyewe anauza wananiambia inakuwaje, kwa sababu mambo ya nimetembea tembeza, lakini basi bahati tuseme bahati nasibu nikapata watu kama hao.
I don't know. Okay, Watanzania wanaweza wakasema huyu jamaa ni msanii kweli, lakini sasa mbona haimbi? Hebu waridhishe kwanza huko Watanzania. Imba wakusikie. Mimi nakusikia, ila kuna wengine ndo wanakuona leo wanataka kusikia unaimba. Tuchagulie ile wimbo unaoupenda, yani unaupenda kuliko zote.
Nyimbo yangu mimi.
Nataka uimbe yako.
Okay.
Walau mistari miwili mitatu sio mbaya.
Okay, kuna nyimbo inaitwa I love you Sheri, motema nangai, umbo shepu nzuri ya nika gitari, pilipili oh, chai kwa sukari, ukiunga tu unanimaliza, nikiwa kazini nafsi inanisuta kitandani nashindwa furukuta hata shuleni nashindwa kusoma we, yote kisa wewe mpenzi wa mie we, sitaki nije kuwa mlalaba, hivyo ndivyo mimi nakata, muda wote mie nakuwaza wewe, hata mbuzi ula saizi ya kamba, oh my boy, washeni kamera pigeni picha toto hilo. Hiyo ndio nyimbo yangu ambayo inaitwa Mapenzi Moto. Au niimbe nyingine?
Watanzania wameshakuelewa. Tulikuwa tunahitaji tu kuwathibitishia kwamba wewe ni msanii unajua kuimba. Washeni kamera, pigeni picha, toto hilo. Ndio huyu mmoja ambaye hujamtaja jina.
Haki yangu ni konge. Yes.
Ambaye hujamtaja jina.
Huyu anaitwa nyimbo ya Rayvanny na Khaled. Khaled kaimba na Rayvanny nyimbo hiyo.
Okay.
Nyimbo nzuri sana.
Sasa cha kumalizia kabisa, unadhani ni kitu gani ulikuwa haujakizungumza Watanzania wanatakiwa kukisikia, na wakikisikia tu hicho wanajua huyu Jack Doz
Okay. Kitu ambacho labda mimi sijakiongelea kabisa, kwanza ni kuwashukuru mashabiki zangu ambao wamenisupport mwaka jana, mwaka juzi na miaka yote iliyopita. Lakini pia niendelee kuwaomba mzidi kunisupport kupitia hii TV ambayo niko nayo leo, Anwaary TV.
TV?
Ya Anwaary TV nimekuwa kama balozi sasa au ambassador tuseme.
Kabisa.
Kwa sababu hii tayari ni fahari yangu na naamini hapa ni nyumbani, labda wanifukuze sijajua.
Siku yoyote, muda wowote una jambo lako, wewe ni cheke toa bro na jambo tunaishi nalo.
Siku yote muda wote. Ndio. Nashukuru sana. Na mimi kwa uwezo wangu nilionao mimi nitakuwa naipush hii TV kwa sababu kuipush kwangu mimi ni kuja kufanya interview, lakini pia kuambia wana ambao ni wasanii wenzangu, wewe bwana ukitaka kufanya interview ukifika Kigoma niambie nikuelekeze.
Na kimsingi lengo ni kuhakikisha Kigoma inafika pale ambapo tumepakusudia. Yaani hilo ndio dhamira yetu.
Ndio.
Yaani wasanii wote wa mkoa wa Kigoma ambaye anajihisi ana jambo anataka jamii litambue.
Ndio, itambue.
Ofisi ziko wazi muda wote. Yaani namba zangu wewe share kama unavyoweza, yani kadri unavyoweza, yani wana waambie wana mwanangu namba hii hapa, wewe ukiwa na interview wewe mcheki.
Kwa mimi ni msanii wangapi labda? Kweli. Mimi nadhani mimi ndo msanii wa kwanza eti kuja hapa.
Ndo wa kwanza, ndo mwaka yani ndo msanii wa kwanza, yani ukimuondoa Shanko Kalo Bigizi.
Kifunguzi. Shanko, mtangazaji.
Mwamba.
Kwa kweli nimebahatika.
Yaani ukimuondoa yule pale ndo wa kwanza.
Sasa mimi labda niwape hongera zenu kwa sababu kitu mnachokifanya mimi mpaka mimi nimeshawishika. Kwa kweli mimi nimeshawishika. Nafikiri mimi mwenyewe ndo niliomba. Wanataka. Na nikutafuta nilikuwa sina namba yako. Kwa hiyo niwaambie watu wa Kigoma, Tanzania, kwamba Kigoma sasa hivi kweli tukiendelea hivi nafikiri watu wengi wanakuwa na dharau. Hamna TV bwana Kigoma, hakuna watu, hamna kameramani, hamna nini. Ndugu yangu sikwambie mtu, Jack Doz ni kidema hapa. Ukiniona kabisa mbele ya lenzi hizi hapa basi ujue kitu kipo na kitaishi. Amini hivyo kwa sababu mimi nategemea hii TV iwe kubwa na naamini mikakati yao itakuwa ni ya kitofauti.
Very sure. Iko superb.
Kama imekuwa hivi tu tumezoea za kuhojiwa kawaida, imekuwa hivi watu wamerelax. Kama watakuwa wamefanya kwa sababu ya leo tu tutajua, lakini mimi naamini hii itaendelea, sio kwenye michezo, hata kwa wasanii.
Hii ipo tu. Hii ipo.
So karibuni wasanii wenzangu. Hapa ndo Kigoma kwetu.
Jack, tumalizie eneo moja nilikuwa nimesahau.
Yes. Okay.
Dancers, wewe huwa unafanya kazi na dancers, si ndio?
Yes.
Wangapi ambao ndio timu yako?
Okay, nina yes. Umenikumbusha sasa. Mimi na timu ya dancers wapo watatu.
Watatu.
Wa kiume wawili na wa kike huyo.
Wanatosha au kuna malengo ya kuongeza wengine?
Kwa sasa hivi wanatosha kwa sababu ukiniambia kwanza nimebeba dancers na mimi sina uwezo wa hela, hiyo hela ipo. Kwa hiyo watu wengine tunashirikiana kwa sababu ya kusapotiana tu. Hiyo mikakati ya kusema kwamba wewe mwenyewe hujajiweza, uanze madancers hiyo kundi nzima. Sasa hiyo room yenyewe ya kufanya mazoezi wewe unaijenga wapi? Utaipatia wapi? Kwa sababu natakiwa uweke room ya kufanya mazoezi kama wafanya kina Njunigo vile. Lakini hao madansa niko nao nafikiri wengine hawakuwaona, labda niwaambie tu. Hao madansa niko nao ndio wamevaa vile vikatuni kwa Baba Levo pale. Kama vikatuni ulivyoona vile vyeusi namna gani vinachekesha vile siku ile ya Pilau Day pale mwaka mpya. Wamevaa wao. Kwa tuko proud na wao na mimi nashirikiana nao kwa sababu mimi ni msanii nahitaji madansa. Kama sijui kucheza nifanyeje ndugu yangu?
Lazima waite wanaojua.
Sasa
Alafu tunagawa riziki. Yaani inawezekana vipi wewe ufanye vitu vyote?
unaona?
Hapa ni Anwaary TV. Hii ni Unfiltered ya Anwaary TV.
Okay.
Mimi ni Lusamo, ukiniita Baba Shakuru na kwa umepatia zaidi.
Okay.
Nadhani Baba Shakuru itakuwa amepoa zaidi kwenye engo za kisanii. Anyway, tukikutana the Unfiltered maana yake ni kwamba tunadokoa na kuzungumzia sana maisha ya watu hasa personalities kama hawa ambao wanakuwa wanaiwakilisha Kigoma kwenye maeneo tofauti tofauti. Leo tulikuwa na Jack Doz, you never know kesho tutakuwa na nani, itakuwa ni hapa hapa Anwaary TV, atakuwa Lusama huyu huyu always next time. Tunashukuru kwa muda wako, wewe endelea kutufuatilia. Subscribe Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, huko kote tunatumia Anwaary TV.
Yes.
Thanks for watching. Till next time.